To be done.
Idara ya huduma za urekebishaji tabia nchini inashirikiana kwa karibu na idara ya mahakama katika juhudi za kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani kwa kuwaachilia huru wafungwa waliohusika na makosa madogo madogo. Akizungumza wakati wa zoezi la upandaji miti katika magereza ya Kitui, katibu mkuu wa huduma za urekebishaji tabia Salome Beacco alisema serikali inaendelea kuweka mikakati mbalimbali ya kupunguza idadi kubwa ya wafungwa magerezani. Alisema kupitia mpango wa Power of Mercy, rais tayari amewaachilia huru takriban wafungwa 450 mwaka jana. Aidha, idara hiyo imekuwa ikishirikiana na mahakama kufanya mapitio ya vifungo vya wafungwa wengi ili kuwawezesha kupata msamaha.
Hata watoto waingie huku sasa tupande miti.
So we have regular routine programs of decongesting, particularly inmates who have very few months left to be released. Additionally, His Excellency the President, through the power of mercy, has been decongesting himself. And last year we had approximately 4,950 inmates being released under the Power of Mercy program. We also are collaborating with the judiciary to do a lot of sentence reviews, particularly of offenses that are minimal, like those who are caught in being drunk and disorderly or causing disturbance. And we are doing a lot of reforms in terms of rehabilitation and reform, and so that we can resettle these inmates and reintegrate them back into society. And that is an ongoing program, and it is gaining a lot of traction because it's taking place simultaneously across the country.
Wakazi wa maeneo ya Kagi na Kalacha, kaunti ya Marsabit, wameelezea matumaini kwamba hatimaye